Marahaba, kwema.
Hongera.
Asante.
Pengine mama, tungetaka kuona furaha yako aina gani baada ya kumwona mwanao Mwijaku aweza kujenga jumba la kifahari namna hiyo na tofauti na vile ambavyo wengine walivyokuwa mzania.
Kwa mimi sishangai kwa sababu tangu ana ili wazo la kujenga tulimhimiza sika wazazi wake, na alivyopata ili eneo alituita, akaja na baba yake, wakalitafuta, wakanunua. Baba yake akarudi akasema, naanza kidogo kidogo mama, naanza kuziba ukuta kwanza, nichimbe kisima afu nianze kujenga kidogo kidogo. Nikamwambia inshallah utafanikiwa. Alianza kidogo kidogo taratibu kwa mwaka jana.
Okay, mama, tunataka tufahamu kwamba tunafahamu comments za Mwijaku, watu wanamtafsiri kwa namna tofauti tofauti, neno haswa la chao. Pengine wewe kama mzazi ulikuwa unalipokeaje?
Hapana, kwa mimi kwanza, mimi mama yao ni mjasiriamali na vitu kama hivyo nakutana navyo sana katika kazi zangu. Kwa najua ni sehemu ya maisha yake tu, siwezi nikamchagulia, ili mradi mimi elimu yake nilimpa, nitimiza majukumu yangu kama mzazi. Na katika utafutaji yeye kishakuwa mtu mzima, anajua zuri na baya. Kwa hiyo sikuwa naona kuna utofauti au nini. Mwanzoni nilikuwa naona hii kazi nikamwambia nzito, inaweza kukuumiza. Kama mzazi unampa ushauri mwanao. Akwambia mama, mimi hapa ninapokuwa kama vile nikijiita Mwijaku. Na hili jina limetokea mbali. Kuna babu yangu mimi upande wa babangu, mume wa shangazi wa babangu. Ndio alikuwa anaitwa Mzee Shabani Mwijaku. Na yeye alikulia sana kule, baada ya kutoka akakuwa na tania Shabani Mwijaku, Shabani Mwijaku, matokeo yake akapenda lile jina la Mwijaku. Kwa hiyo haikuwa tatizo.
Mama, wewe ni mlezi, bila shaka kuna wazazi wengi na watoto wao ambao wapo mjini hapa. Binafsi unaona fahari kiasi gani kuona mwanao anafanya haya?
Mimi sioni fahari, ila ni kudra ya Mwenyezi Mungu. Ni kila kitu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Ni mtu wa namna gani? Mwijaku ni mtu wa namna gani akivua uhalisia ule ambao tunamfahamu kupitia mitandao ya kijamii?
Aisee, kwa hapo nisiwafiche, Mwijaku ni mtu mmoja ambaye ukimvua Mwijaku unamweka Mwemba. Ni mtu mmoja ambaye yuko tofauti sana, yaani matendo yake yote ya kwenye social medias, maneno yake yote ya social medias hayapo kabisa kwa jina la Mwemba, yako tofauti. Ni mtu ambaye anaangalia familia, ni mtu ambaye anajali ndugu, ni mtu ambao anaangalia sana maisha yake, huwa hapendi sana quarrels kwenye maisha yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko tofauti sana, tofauti mno, tofauti na hilo jina la Mwijaku, yuko tofauti sana.
Moja kati ya kitu ambacho alisema kwamba Harmonize ni mtu ambaye amekuwa mtu wake karibu sana katika swala hili la kuweza kutambulisha na, lakini pia ameweza kuhusika kwa namna moja katika masuala zima ya kasili yake. Pengine ungetuambia kwamba mchango gani ambao Harmonize ameufanya kwa Mwijaku?
Labda niseme lingine, najua mnajua, ila tu naendelea kuwajuza. Shule Mwemba au Mwijaku ana shule, yani shule ipo kichwani. Kwa hiyo hata wasanii au celebrities zao wanamfuata sana kwa ajili ya shule. Ni mtu wa kuandaa kitu, fanya proposal zake, anajaribu kuwashauri na kweli mambo yanakaa sawa. Ndio maana hata kumweka mmoja wa ya Harmonize, kumweka katika moja ambayo mafanikio yake wala hajakosea. Ni mtu ambao kazi zake nyingi anazifanya, na sio tu hata Harmo, other celebrities amefanya nao sana kazi. Kwa hiyo pia nao wapo wa mchango, ila mchango mkubwa sana kwake kaona kwa Harmonize kwa sababu ya shule.
Imemchukua muda gani kukamilisha nyumba hii ambayo leo tupo kwenye uzinduzi?
Miezi 7-8.
7-8 tu.
Yeah, hata mwaka hajamaliza mzee.
Amekwambia gharama aliyotumia
Kwa gharama akatumia sana.
kama kiasi gani?
1.5 mzee. Billions B.
1.5. Bana, sio mchezo.
Yani
Amejiwekeza kwa muda gani kupata fedha hiyo ya kujenga mjengo huu
kwenye kuwekeza kaka yangu mimi naweza nikasema ni msiri sana. Kwenye upande wa hela ni mtu mmoja ana roho mbaya.
kwenye pesa?
Yani kwenye pesa na roho mbaya, ila roho mbaya yake ni nzuri kutokana na mafanikio. Akitaka kitu fulani huwa apendagi kushindwa mzee. Yani akitaka jambo lake ni linawezekana. Yani kwamba akitaka A iwe C anaweza kaifanya ikawa C. Hataki kubali kwamba hii itabaki kuwa A.
Hataki kushindwa hata kidogo.
Hataki kushindwa hata kidogo. Ni mtu ambaye yani akilikazia kitu na atalifanyia kazi na mpaka litakuwa sawa.
Braza, bila shaka wewe ni mmoja ya watu wa karibu Mwijaku, na tunafahamu kwamba kuna njia nyingi ambazo Mwijaku anazifanya kwenye moja na mbili ya kuweza kutengeneza kipato chake cha siku ama cha mwezi. Binafsi natamani nifahamu huwa unaumia kiasi gani mara baada ya kuweza kumsikia mtu anasema Mwijaku ni chawa.
Kwa mwanzoni tuliumia kama as a family, au hata mimi nilikuwa najisikia vibaya tena kuona zile comments kwamba hivi na hivi wanavyomwattack. Kile kitu kwa kinaniuma, lakini kuna siku aliniambia mdogo wangu, no, hayo ni maisha ya social medias, uhalisia upo hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku tukaamua tuzoee, tukaona kawaida sana. Kwa hiyo mimi hata wakimwattack kwa tusi, mimi naona yani mimi ndo kwanza nafurahi, wanazidi kumpa content tu.
Palishawahi kutokea labda moment fulani ama tukio fulani kwenye mtandao likatokea, wewe ukaumizwa kumwambia brother achana na hii kazi?
Ishe kutokea, lakini yeye alituwahi. Ndio maana nikasema Mwijaku uzuri wake elimu ipo. Alituwahi, alishajua mapema. Kwa hiyo sisi tulichelewa kugundua hicho kitu. Kwa hata yeye haikumuia sana kusema kwamba eti okay fine nimepokea wazo tu tukamfanya mtu kitu fulani. No, yeye alishalipokea. Yaani mtu ambaye alishaandaa mwili wake na akili yake kwamba nikipokea tusi na kunatakiwa niwe hivi, nikipokea kitu ambacho kufurahisha yani niwe hivi. Kwa hiyo alishajiandaa yani in whole body, yani ashakaa sawa kwamba yani mimi nikipokea tusi lazima nikiwe hivi, nikipokea kitu cha kunifurahisha napokea hivi. Okay. Kwa sisi baadaye tukapata ile akili yake kwamba kumbe huyu kama mwenyewe akasiriki afanye nini, anachukua kawaida. Sisi ni nani tukae tuchukie? Kwa hiyo tukawa tuweze kuchukia
Ni kitu gani kwa ambacho nyinyi mlitamani mmwambie kwamba achana na hii kazi, yeye alishawahi? Kitu gani kilichotokea?
zile attacks za matusi. Wewe kwa nini unamsema mtu fulani, unamsema Diamond, unamsema nani? Yeye unajua ma celebrities yao kubwa kubwa wanavyo attack. Ishatokea gadi mamangu alishakasirika kwamba kwa nini unafanya hivi? Huoni kama itakuwa shida? Akamwambia tulia.
Na ndio kitu mpaka sasa hivi anasema kwamba hapendi the way ambavyo Mwijaku anaingilia maisha ya watu.
Of course, sasa mama alikuwa hawezi kumuingiza kuna social media, umri wake ushaenda, utandawazi umebadilika, ila kama mzazi ana yani hana muda, ila mzazi anasema kutokana na uchungu wa mtoto kwamba kwa nini mwanangu aseme vibaya, kumbe yeye huku ana impact nzuri au ana matokeo mazuri kutokana na yale matusi, kutokana na yale attacks zile za wale mashabiki wake au mtu mwingine ambao anaweza kumwata yaani yeye kuwasema vibaya.
Pengine unadhani wewe mahasimu wake kina Doto Magari, Baba Levo, Mwijaku anazidi wapi ukiachana mambo ya IQ ya elimu vitu kama hivyo?
Mimi naweza nikaudia tu, ukiachana mambo yake yote ya mdomo, shule ndio imewazidi wale, shule tu,
Okay, shule imewazidi.
yaani shule imewazidi wale, na wale hawezi kufanya kitu. Ukiona Mwijaku amekuwa na watu au kakaa na watu wale ambao wewe unawataja hao, yaani na yeye akiwepo, ujue yeye ndo amefanya lile dili kutokana na shule.
Una malengo kwenye maisha uliojiwekea?
Mimi kama mimi, of course yapo, yeah.
Wewe kama wewe. Yapo. Nani huwa anakuinspire zaidi
Especially huyu ni wa kwanza.
brother?
Yes, ila sijakataa kakangu wa kwanza mimi mwenyewe kuniinspire, ameniinspire sana, ila kinachoniinspire sana kwa Mwijaku nipo naye sana karibu. Ni mtu ambaye hakunipush sana, ni mtu ambayo Mwijaku akiniona nafeli kwenye kitu fulani anachukia.
Ni mtu ambaye ana mawazo ya namna gani ukikaa kuzungumza naye nje ya jina la Mwijaku, Mwemba kama Mwemba?
Akiwa nje ya Mwijaku, akiwa Mwemba, ni mtu